Filamu inaanza na kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Lu Chunhe. Na huyu jamaa alikuwa amezaliwa akiwa na ulemavu. Licha ya kuwa na ulemavu aliokuwa nao, bwana Chunhe hakutaka kabisa ule ulemavu wake umshikilie na kumzuia kutimiza baadhi ya ndoto zake. Mwili wake ulikuwa ni mgumu kufanya vitu. Sura yake imejikunja na viungo vyake vilikuwa havina nguvu, lakini alikuwa ana akili za kutosha kichwani mwake. Licha ya changamoto alizokuwa nazo za kila siku, lakini jamaa alijitahidi kupambania elimu yake. Na jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, kiasi kwamba hata mtihani wake wa mwisho ambao ulikuwa unampa tiketi ya kwenda kujiunga na chuo, alifanya vizuri kuliko maksi za kawaida zile za kuingilia chuo. Mfano, ili uweze kuingia chuo lazima upate 50, jamaa akapiga kama 80. Bibi yake baada ya kupata habari za kwamba mjukuu wake amefanya vizuri kiasi kile, ikabidi amwalike kusherehekea ile habari akiwa na marafiki zake ambao bibi anaimba nao kwenye kwaya yao. Sasa wenzake na bibi, yani wale wazee wenzie, walivyopata habari kumuhusu jamaa na uwezo wake wa darasani na mafanikio aliyopitia, walimpongeza kweli, kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao. Ni kitu cha ajabu sana kuona jamaa ana uwezo kiasi kile na anaweza kuconcentrate hasa hasa kwenye mambo ya masomo. Wale wazee walijua kwamba wagonjwa kama Chunhe wengi wao wanakuwa na akili zao haziko sawa. Nadhani hata ninyi jamani mnaweza mkasema watu wengi wanaoumwa kama ambavyo anaumwa huyu jamaa mara nyingi wanakuwaga na akili zao zimefyatuka kidogo. Lakini Chunhe alivyowasikia vile akaishia kutabasamu na kucheka tu, hawanijui hawa. Sasa muda ukawa unaendelea na sherehe yao inasogea bwana. Ikafika muda wa kukata keki. Na juu ya keki kulikuwa kuna mishumaa miwili. Ikawa ni issue nyingine sasa kupuliza ile mishumaa. Kwa ile condition yake ilikuwa ni ngumu kuconcentrate, kuweza kudirect hewa iende moja kwa moja kwenye mishumaa iliyokuwa juu ya keki. Akapambana pale mpaka mwishowe akafanikiwa. Wale wazee walikuwa wako makini, wametulia kweli, wanamwangalia wakimuonea huruma kweli kweli. Sasa siku ile pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuanza kunywa bia bwana. Bibi yake, yani bibi huyu, nani kama bibi bwana, akamletea chupa bana ya bia nini na mlija pale akawa anakunywa. Lakini ilikuwa ni ngumu kweli kweli yeye kuweza kuchukua ule mlija wa bia na kuweka mdomoni mwake na kuanza kuvuta. Na wale wazee wakawa wanaangalia wakimuonea huruma na wako kimya kweli kweli. Lakini baadaye mara bia inamkaba na nini, bibi yake anaanza kumshika mgongoni, anamgonga gonga kama mtoto, ile wanasema kuchoke. Anamgonga gonga mgongoni pale nini. Lakini hii siku ilikuwa ni siku yake ya kwanza jamaa kupiga ulabu kama nilivyosema. Lakini sasa akawa amelewa kweli kweli. Yaani alilewa vibaya mno. Alikuwa na kichwa chepesi kinoma. Bia moja tu chali. Sherehe imeisha, muda wa kumpeleka jamaa nyumbani, jamaa amelewa vibaya. Bibi mpaka akaanza kuwa na wasiwasi. Akafanikiwa kumuingiza ndani, akamlaza pale nini fresh kabisa. Lakini bibi akaanza kupata hofu kwamba mama yake akija, akijua nimemnywesha pombe na amelewa kiasi hiki, leo itakuwa ni balaa. Oya, kama ambavyo bibi alitabiri, mama yake alivyokuja akawa mkali kweli kweli. Alikasirishwa sana na kile kitendo ambacho bibi yake alikifanya. Kwa nini unamnywesha pombe huyu? Lakini yale maneno ya mama mtu yalimuumiza sana bibi yake. Bibi akasema kwamba tangia mtoto mdogo huyu, mimi ndiye ambaye nimemlea, nimemjali, nimemtunza nyakati zote, lakini unaniongelea hivi ovyo kiasi hiki. Oya, yale maneno yalimfanya bibi akasirike na aumie. Na kukawa kuna mabishano kweli kweli kati yao. Na shida zao za zamani, yani mavidonda ya zamani ambayo wameshawahi kuumizana, yakaibuka tena pale. Walikuwa na historia ambayo imejazwa na maumivu mengi kweli kulingana na maisha walioishi, kiasi kwamba kwa ugomvi waliokuwa nao labda hata kila mmoja angeenda na maisha yake, kwa sababu walikuwa wamekoseana sana huko awali bwana. Lakini for the sake of Chunhe, yani huyu jamaa, ikabidi tu basi waendelee na maisha ya kawaida yani. Sasa siku inayofuata asubuhi, bi mkubwa wakati anajiandaa kwenda kazini, akaa ameandaa ratiba nzima ya siku nzima ya bwana Chunhe, muda wake wa mazoezi, chakula, muda wa kuoga na vitu kama hivyo. Lakini pia akatoa list ya instructions, yani list yenye maelezo ya kumanage siku nzima na muda wa Chunhe na kumkabidhi bibi yake. Sasa bibi yake Chunhe akakubali huku akitabasamu vizuri kabisa. Lakini bibi alikuwa na mpango wake. Mlango ulivyofungwa tu na mama yake Chunhe kuondoka, bibi akabadilika bwana. Akampa Chunhe uhuru wote wa kufanya chochote anachokihitaji. Akamwambia, mjukuu wangu, sasa ni muda wako wa kusherehekea. Akamwambia hakuna cha kufuata ratiba ya mama yako. Akasema huu ni muda wako wa kufuata ndoto zako. Sasa Chunhe akaamua kuondoka pale nyumbani na kwenda kuapply kazi ya kufundisha kwenye training center fulani hivi ambayo ilikuwa pale mtaani kwao. Jamaa ndoto yake kubwa maisha yake yote ilikuwa ni kufundisha. Hata ambapo alikuwa anafanya mtihani wa kuingia chuo. Wenzetu ukimaliza labda form 6 au high school, baadaye unapata mtihani ambao unaufanya kwa ajili ya kwenda kuchagua kozi gani utakayoenda kusoma. Yeye akafanya mtihani kwa ajili ya kwenda kufanya kozi za ualimu, kitu ambacho mama yake alikuwa hataki. Mama yake hakufurahia, na mama yake alimwambia afanye mtihani tena, achague kitu kingine ambacho kina make sense kwenye maisha yake, kwa sababu jamaa alikuwa anapenda ndoto ya kufundisha. Sasa siku ile Chunhe aka sneak in, yani akaingia kwenye darasa ambalo kulikuwa kuna wanafunzi watoto na kuanza kufundisha bwana. Sasa mambo hayakuwa mazuri sana kwa sababu watoto walikuwa wanashangaa jamaa alivyo vile atawafundisha nini? Hata watoto wadogo na wenyewe wakaanza kumteta, wengine wanacheka na vitu kama hivyo. Sasa baada ya lile darasa, mkuu wa kile kituo akamwambia uwezo wako wa kufundisha ni mzuri kweli kweli. Lakini huku akiendelea kutabasamu akamwambia hatuwezi kukuruhusu uje ufundishe. Yani application yake ile akaidecline. Hawa ndo anakuchekea alafu anakuua. Lakini hofu yake kubwa ilikuwa ni kwamba shida yake, ugonjwa wake, alidhani pia ubongo wake utakuwa sio mzuri. Yaani amemkataa, lakini amemkataa vizuri, yani ikiwema, anajifanya anaweka maneno yake yawe mazuri. Sasa baadaye wakawa wametoka na bibi yake, wameenda kupata zao lunch kwenye mgahawa. Bibi yake akawa anamwambia kwamba oya, kile kituo chenyewe kidogo bwana, na hawajui kuangalia uwezo wa mtu. Wewe ni mkali kinoma, hata usiogope wala usihofu. Lakini muda huo rafiki yake bibi yake akawa amemuita kwenda kuongea naye kidogo. Lakini bibi yake na Chunhe hakuwa tu na maisha ya kumwangalia Chunhe peke yake. Na yeye alikuwa na maisha yake peke yake ambayo alikuwa anaendesha kila siku kama binadamu wa kawaida. Sasa passion yake moja ilikuwa ni kuimba kwenye kwaya ya seniors, yani watu wazima, wazee. Kulingana na kutokuwa wataalamu sana katika performances zao na uwezo wao wa kuimba haukuwa mkubwa kiasi kile, basi ilikuwa ni ngumu sana kupata audiences, yani kupata watu ambao wanakuja kuwaangalia kwenye performance zao. Sasa siku moja bwana Loud yao ambaye alikuwa ni memba wa ile kwaya akawa ametoa wazo bwana kwamba wawe wanagawa mchele, unga pamoja na mafuta ili watu wawe wanakuja kuwaangalia. So wanatangaza kwamba jamani, kutakuwa kuna zawadi ya mchele, mafuta na unga, njoni muangalie performance zetu. Lakini wenzao wakasema hapana bwana, we naye wazo gani hilo? Sasa wenzake walivyomkataa vile, akaona aise, mimi sitaki bwana. Akaamua kuachana na hiyo kwaya. Mwanzoni wakati wanaimba kwenye kwaya, bibi yake Chunhe alikuwa anaichukulia tu kawaida bwana, kwamba naenda kujifurahisha na wenzangu na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa hachukulii kama inaweza kawa ni kitu profitable au kitu ambacho kikampeleka mbali kidogo. Lakini baadaye kuna kitu cha ajabu kikawa kimetokea bwana. Akawa amepata email kutoka kwenye management agency moja ambayo ikawa inasema kwamba ameona performance yao. Kuna video ambayo waliirekodi na jamaa ameiona na amependa. Akasema nataka niwape kwaya yenu tour. Lakini kwa kuna shida kidogo. Kwenye ile email akasema kwamba wanahitaji kuwa na mtu anayepiga ngoma, yani drama. Sasa alivyolipeleka hilo jambo kwa wanakwaya, kwaya ikawa imechanganyikiwa sana. Sasa ikabidi wapambane, wamtafute yule Lao Jiao ambaye ameamua kuondoka, arudi aje jiunge na wao, au watafute mtu mwingine ambaye atawasaidia kwenye upigaji wa ngoma. Sasa walikuwa na option hizo. Sasa baadaye tunawaona Chunhe na bibi yake wakiwa kwenye basi, na bibi yake idea ikawa imemjia bwana. Akamwambia Chunhe, Chunhe, kwa nini wewe usiingie na kuanza kupiga ngoma? Lakini Chunhe akakataa, akamwambia bibi, mimi siwezi.
Bibi yake akamwambia, unaweza Chunhe, mbona wakati uko mdogo ukiwa darasa la kwanza sijui la pili la tatu ulikuwa unapiga ngoma, lakini kwa nini sasa hivi ushindwe na ukatae kupiga ngoma? Wakaendelea kubishana pale, lakini muda huo wakati wanaendelea kubishana, kuna mwanamke akawa ameingia amebeba mtoto ndani ya basi, na bwana Chunhe akamwonea huruma. Imagine jamaa alivyokuwa na roho nzuri, yeye ni mlemavu lakini akaamua asimame na kumwachia yule mwanamama akae kwenye ile siti. Sasa baada ya kusimama pale, ghafla si unajua kwenye gari tena daladala, daladala ikayumba kidogo, Chunhe hana stability ya kuweza kujishikilia kiasi kile, jamaa akaanguka bwana. Dereva ikabidi asimamishe gari, na alivyomuona Chunhe kwa hali yake akasema, jamani, mtoto mwenye hali hii hatakiwi kupanda magari ya public, yani hatakiwi kuingia kwenye public transport, inabidi angalau muwe mnatumia gari lenu au hata Uber kama hamna gari. Huyu jamaa naye ana masiala. Maneno yale akawa amemkera sana bibi yake na Chunhe akaanza kumzingua dereva, bwana, we mpuuzi nini, unamsemaje hivyo mjukuu wangu? Yeye atapanda sijui na nini na nini, maneno kibao. Na dereva naye akawa mbishi bwana, hadi abiria wengine wakamind kwamba dereva anawachelewesha. Baadaye tunaona Chunhe pamoja na bibi yake wamefanikiwa na kurudi nyumbani. Sasa walipofika nyumbani, Chunhe akawa amekasirika, amekaa kwenye kompyuta yake, akawa anataka kuandika email kuituma kwenye kampuni ya mabasi ile kulalamika kile kilichomkuta yeye na dereva. Dereva alivyokuwa anafokea kwamba hakutakiwa kupanda kwenye basi. Lakini bibi yake akawa amekuja pale na kuanza kumkataza. Akamwambia Chunhe, hapana, achana naye yule, unapoteza muda tu. Chunhe akasema, mimi hapana bibi, siwezi, lazima nihakikishe nimefanya kile ambacho ninadhani ni cha muhimu, hata kama hakitonisaidia mimi, lakini kitasaidia walemavu wengine. Lakini idea ile ya bibi yake ikawa imerudi tena ya kwamba Chunhe ajiunge na kikundi chao ili yeye awe mpiga ngoma. Sasa bibi yake akampa ofa pale, akamwambia nitahakikisha kila siku haufanyi mambo ambayo mama yako anataka ufanye kama utakubali kujiunga na kwaya. Lakini jamaa akaendelea kuwa hesitant kidogo, lakini bibi akamlainisha, bwana, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Jamaa baadaye akakubali, akawa amejiunga na kwaya yao. Sasa hata hivyo ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kulingana na hali aliyokuwa nayo bwana Chunhe, ilikuwa ngumu hata kushika fimbo za kupigia ngoma. Sasa atapigaje ngoma na hali aliyokuwa nayo? Na kile kitendo kile kimemfikia mwanamke mmoja ambaye alikuwa part ya timu ya hii kwaya bwana. Akaanza kuongea maneno ya ovyo kwamba haiwezekani tukaruhusu mtu mlemavu kama huyu aje tupigie ngoma. Tunapoteza muda hapa. Kwani tusitafute mtu ambaye yuko vizuri, ana mikono mizuri na anaweza kupiga ngoma vizuri? Bibi yake akasema usinitanie wewe. Kama kawaida, bibi yake ni anapenda sana kumdefend mjukuu wake. Hataki kabisa mtu mwingine aingilie kati kwenye maisha ya mjukuu wake bwana. Akaanza kubishana pale, wakaanza kuzinguana bwana, nusu wapigane. Lakini ghafla muda huo kuna kiplastiki, kuna vile vimichezo ambavyo watu wanarusha viplastiki. Kaka kimekuja kimeanguka pale ambapo kijana wetu yupo anapambana kuendelea kupiga ile ngoma. Alivyogeuka kuangalia hivi, akashangaa kumuona binti mmoja mrembo kweli kweli akiwa amesimama akinyosha mkono na kumwambia kwamba tafadhali naomba nirushie kisahani changu tafadhali. Kwa mtu wa kawaida ingekuwa ni rahisi tu kuokota na kumrushia na yeye. Lakini kwa Chunhe ilikuwa ni kitu kigumu kuliwahi kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu imagine ile kitu iko chini, ashuke chini aokote na anavyotetemeka, oya. Asa yule binti bwana, baada ya kuona vile akasema huyu naye vipi, kwa nini nimemuomba hataki kuniletea? Akaamua kusogea na kwenda kuchukua mwenyewe. Sasa yule msichana alivyofika pale na kumuona kijana wetu na ulemavu aliokuwa nao, hakumcheka bwana. Na kijana yeye alijua kabisa udem atanicheka mimi hapa. Zaidi ya yote yule binti akamwangalia usoni na kumtabasamia kweli kweli. Lile tabasamu likawa limeingia moyoni kabisa mwa kijana bwana. Kijana akawa amesahau shida zote alizokuwa nazo. Sasa sini kama na kuonyesha siku kadhaa baadaye ambapo yule Lao Diano akawa amerudi, yule mpiga ngoma wao sasa ambaye walikuwa wanamtegemea na aliamua kuondoka kwa sababu ya hawa kukataa mawazo yake bwana. Na alipofika pale moja kwa moja kutaka kuanza kumcheka Chunhe. Sasa siku ile jamaa alipofika akaanza kumsema vibaya Chunhe mbele yake bwana. Lakini Chunhe this time alikuwa hata haiumi kwa sababu ameshazoea kusemwa. Zaidi ya yote akana tabasamu tu na kumwangalia huyu mzee Kama mjinga yani. Sasa bwana, yule demu yule mrembo yule ambaye alionana na Chunhe siku ya kwanza akawa anazidi kuja na kuonana na Chunhe kila siku. Lakini siku ile naye alikuwepo. Akawa na nguvu na kuweza kufight back kwa watu ambao wamekuwa wakimuonea na kumcheka bila sababu yoyote. Sasa siku ile Chunhe akasema, pumbavu, nimechoka na mimi nitawaonyesha bwana. Akaamua na yeye kuchukua fimbo zake na kumchallenge bwana Loud yao. Wakaanza kushindana pale bwana. Wakaanza kushindana. Oya, yale mashindano yalikuwa very intense. Yaani kwamba Chunhe alikuwa anapiga vizuri kweli kweli. Na wale watu waliokuwepo pale ambao walikuwa wanamsema vibaya Chunhe, mawazo yao yakaanza kubadilika kuona, hey, mbona Chunhe mwenyewe anatuprove wrong hivi. Sasa bwana, baadaye ikaonekana kwamba hakuna aliyeshinda. Hii ni draw. Basi hii kwaya ikawa imeamua kwamba wapiga ngoma wote wanafaa. Sasa waendelee kufanya mazoezi na kwaya hadi pale ambapo mmoja kati yao atafanya vizuri na huyo ndiye atakayechaguliwa bwana. Sasa kwa Chunhe yeye furaha kuu iliingia pale alivyomuona Yaya. Yaya ndio yule binti. Yule binti alikuwa anacheza, anatabasamu, anafurahia uwezo wa Chunhe bwana. Sasa kile kitu kilimpa furaha sana kijana wetu. Kijana alijisikia raha sana kuona mtoto mzuri kama huyu anamfurahia kiasi kile. Siku moja Chunhe akawa amekutana na Yaya sehemu ya kuoshea mikono kwenye sinki. Akawa amefurahi kweli kweli baada ya kumuona huyu mtoto mzuri ambaye amekuwa akitamani aonane naye kila siku bwana. Na Yaya akamwambia Chunhe, aisee, nilifurahia sana uwezo wako wa kupiga ngoma siku ile na nilienjoy kweli kweli. Na muda huo binti akatoa simu yake na kumwambia, naomba unipe namba yako ya simu tuwe tunawasiliana. Oya, patamu hapo. Oya, jamaa akaanza kuona aibu pale kwa sababu alikuwa hana simu. Akamwambia tu bwana, mimi sina simu. Na muda ukawa umepita kidogo, Chunhe hakuacha kumfikiria Yaya na mawazo yake yote yalikuwa juu ya yule binti. Kila akifikiria binti alikuwa anapita kichwani mwake. Hadi kwenye ndoto alikuwa anamuona Yaya bwana. Siku moja akiwa amelala, jamaa akaanza kuota bwana. Yuko fresh kabisa. Haumwi, sio mlemavu, anakimbia vizuri akimkimbiza Yaya bwana. Na Yaya alikuwa ameshika fireworks mkononi mwake bwana. Wakiwa wanacheza kweli kweli pamoja pale na fireworks zinaruka, na Yaya anamwambia kwamba unajua kukimbia, wewe ni mwanaume kweli kweli. Yani akimsifia na kumpa sifa kinoma yani. Sasa muda ule Chunhe akamwambia Yaya kwamba yeye ana uwezo wa kuruka somersault. Bwana akapiga somersault mbili tatu pale na kuruka vizuri kweli kweli. Akawa kila akiruka analendi vizuri. Yaya akawa amefurahi kweli kumuona kijana wetu akiwa ana uwezo ule bwana. Kakaka amemkimbilia na kumkumbatia mpaka wakaanguka chini. Sasa oya, ile Yaya anaanza kushusha mdomo wake ili amchumu kijana wetu. Ghafla bwana Chunhe akashtuka, alikuwa usingizini. Ndoto hizi bwana, da. Moyo wake unaenda kwa spidi kweli kweli. Kibaya zaidi alikuwa bado ni mgonjwa. Hicho ndio kilichomtia hasira. Lakini kitu cha ajabu zaidi, oya, kijana wetu alikuwa amejikojolea. Oya, chezea ndoto mwanangu, ndoto si mchezo aisee. Sasa Chunhe alivyoona vile, akasema bibi atanishtukia bwana. Akakusanya mashuka yake haraka chap, ili asije akashtukiwa kwamba amejijojolea bwana. Akayabeba yale mashuka na kwenda kuyabwaga kwenye washing machine. Sasa wakati amewasha washing machine yake inaendelea kufua, jamaa akaendelea kufikiria pale. Sasa baadaye akiwa anapata breakfast na bibi yake, jamaa akawa amepata idea kwamba atafute part time job, yani kazi yoyote tu ile ambayo itampa chochote, angalau aweze kutengeneza mpunga bwana. Na lengo lake halikuwa tu ni kukusanya hela zile anunue sijui maandazi, anunue soda na nini. Hapana, ilikuwa ni kwamba akipata hela aendelee kujiendeleza kielimu kama ambavyo amekuwa akifanya. Sasa bibi yake baada ya kusikia ile ndoto akawa amefurahi kweli. Bibi yake akampa simu, akamwambia hii simu itakusaidia kwa ajili ya kuconnect na ulimwengu. Wewe ushakuwa kijana sasa, nenda kapambanie ndoto zako. Sasa baadaye Chunhe akaondoka nyumbani kwao na kwenda kwenye mgahawa mmoja hivi kwa ajili ya kufanya interview kwenye ile mgahawa ili aweze kufanya kazi pale. Na alikuwa anataka kazi ya waiter bwana.
Sasa meneja baada ya kuona vile na jamaa kwa hali aliyokuwa nayo akasema, huyu jamaa ataweza kweli kufanya kazi? Kwa condition yake meneja lazima ahakikishe kwamba jamaa ana uwezo wa kufanya kazi. Sasa Chunhee akaamua kutoka na kuanza kuzunguka pale kwenye ule mgahawa akiangalia menu kwa hali aliyokuwa nayo vile na anavyotembea, wateja wakawa wanamshangaa kweli kweli. Na bibi yake alikuwa nje, bibi kumbe bado anamfuatilia mjukuu wake bwana. Unajua damu nzito aisee. Bibi anamwangalia kwa makini kweli kweli, na moyo wake ukiwa una maumivu sana, hadi machozi yakawa yanamlengalenga bibi bwana. Baadaye meneja akamwambia, samahani kaka, sisi tunaajiri watu wa kawaida. Chunhee akasema, mimi pia ni mtu wa kawaida. Ni kwamba tu mlemavu wa viungo, lakini akili yangu iko sawa kweli kweli. Sasa bwana, baadaye Chunhee akawa ameondoka pale mgawani. Bibi yake akawa amemkimbilia na kumchukua na kumpeleka sehemu wapate zao supu. Na bibi yake akawa anamcomfort na kumwambia, pole mjukuu wangu, mambo yatakuja kukaa sawa tu, usijali. Lakini Chunhee akamwambia bibi, vipi, kwa nini unanipa pole? Mimi nimepata kazi bwana. Kumbe jamaa alipata kazi bwana. Kusema kweli kwa bwana Chunhee, yeye haikuwa ni pesa anachokihitaji zaidi. Alichokuwa anakihitaji ni kukubalika na watu wajue kwamba yeye pia ni binadamu na anaweza kufanya mambo ambayo binadamu wengine wanafanya. Na sasa jamaa ana kazi, anafanya part time ya kusave watu, lakini pia aliendelea kwenda kufanya mazoezi ya kupiga drums kwenye kwaya ya bibi yake. Sasa kwa mara ya kwanza kijana wetu akawa amepata paycheck ya kwanza zaidi ya yuan 1000. Oya, jamaa akajiona naye ni mtu sasa kuanzia pale. Akawa amejinoa kwenye uwezo wake wa kutengeneza kahawa pale ofisini kwao, na kila siku akawa ana improve skills zake. Lakini pia upande wa pili akawa anapiga ngoma kweli kweli. Na upande wa pili kwenye mgahawa na kwenyewe bosi wake akawa anamsaidia kila siku. Siku moja akawa ameamua kumuinvite Yaya nyumbani kwao bwana. Jamaa alikuwa anaogopa sana, lakini hakutaka kukata tamaa hata kidogo. Siku ile akaamua kumsomea poem, shairi ambalo alimwandikia Yaya bwana. Akamwambia kwamba you are the morning star rising higher skies. Yaani wewe ni nyota ya asubuhi ambaye unaangaza mawinguni. Lakini Yaya alionekana kwamba yale maneno hayajamgusa kivile. Lakini Yaya akauliza swali la ajabu kinoma. Kwamba oya Chunhee, unaweza kusimamisha? Yaani kifupi ni kwamba Chunhee anaweza kudinda na kumwaga mayonnaise. Oya, ghafla Chunhee akaingiwa na ubaridi. Akaganda kama barafu. Na tension ikawa imekaza kinoma pale ndani. Lakini Yaya akaanza kucheka. Sasa kile kitendo kilikuwa kimemchanganya sana kijana wetu Chunhee. Na baadaye Yaya akati anataka kuondoka, Chunhee akawa amemfuata, amemsogelea, akawa anataka kumshika usoni bwana. Alishangaa kuona hajamkataza bwana. Oya, ghafla Yaya akachukua mkono wa Chunhee na kuushikisha kwenye nyonyo bwana. Na pale sasa Chunhee aliamua kukaza na kujionyesha kwamba na yeye sio kijana tu wa hovyo, kwamba kwa sababu ya ulemavu wake hawezi kufanya chochote, na kuprove kwamba yeye ni kijana wa miaka 20 mwenye uwezo wa kila kitu kama vijana wengine. Na baada ya kile kitendo Yaya akaanza kugeuka na kuanza kuondoka. Akasema asante sana kwa ukarimu wako na kunichukulia mimi kama mtu mwingine. Hujauangalia ulemavu wangu bwana. Kabla chochote hakijatokea pale, ghafla mlango ukafunguliwa, mama yake akaingia ndani akawafuma pale bwana. Mama yake akauliza, hapa mnafanyaje? Sasa baadaye, baada ya Yaya kuondoka, mama yake Chunhee akawa amekasirika kweli kweli, na alimind kinoma kuona Chunhee anafanya kazi sasa hivi. Kilichomkera zaidi ni kwamba kwa nini Chunhee anataka aendelee kufuatilia ndoto yake ya kuwa mwalimu? Kwa sababu Chunhee alikuwa anataka kwenda chuo cha walimu. Lengo lake la kufanya kazi ilikuwa ni kupata pesa asevu ili aende chuo cha walimu. Lakini mama yake akaongea hovyo zaidi kwamba chuo cha walimu kile ni kazi kupata nafasi kwa watu wa kawaida ambao sio walemavu. Sasa mtu kama Chunhee anawezaje kupata nafasi kwenye chuo kile? Yale maneno yalimuuma sana Chunhee, especially maneno yanayotoka kwa mama yake mzazi aliyemzaa. Mama yake mzazi mwenyewe tu amthamini bwana. Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, Chunhee akaamua kuongea na kusema kwamba mama, sikumuomba Mungu mimi nizaliwe hivi. Oya, kila mtu akakaa kimya. Yale maneno yaliingia ndani ya mioyo yao. Hakuna aliyejibu wala hakuna aliyeongea wala kubishana pale. Hata mama yake naye akawa mpole kama pilitoni. Chunhee akatoka pale na kwenda kwenye rooftop. Akakaa peke yake kwenda kutoa machozi kule kwa sababu Alikuwa ameumizwa na yale maneno ya mama yake. Sasa Chunhe alivyokuwa kule juu, akaamua kupiga simu chuoni kuwauliza kwamba je, kuna nafasi bado ya yeye kujiunga na chuo chao. Lakini muda ulikuwa umeenda sasa, muda ule wafanyakazi hawapo kazini. Chunhe akawa amebaki peke yake kule juu akiwa na huzuni, amechanganyikiwa, haelewi afikirie nini, awaze nini, maneno ya mama yake yanamuingia kichwani, anaishia kuumia tu. Lakini Chunhe akiwa kule juu na maumivu mengi, baadaye bibi yake mpenzi akawa ametokea pale, akawa amekuja na kumwambia, mjukuu wangu, usimlaumu mama yako. Hakuna maneno mazuri ambayo yanaweza kufanya haya mambo yote akawa rahisi kiasi hiki, lakini jambo la muhimu ni kusamehe na kusahau. Muda ule sasa Chunhe akamwambia bibi yake kwamba sasa ninatamani kupata leseni ya udereva. Hey, oya, imagine huyu jamaa anataka kuendesha gari. Sasa bibi yake akawa amemuelewa pale pale ghafla kwamba jamaa lengo lake sio kujua kuendesha na kuendesha magari, lakini lengo lake lilikuwa ni yeye kuishi maisha kawaida kama mtu mwingine yeyote ambavyo anaweza kuishi. Sasa bibi yake akawa ameamua kumchukua na kwenda naye kufanya testing ya kuendesha gari bwana. Na bibi yake aliamua kufanya hayo yote kwa sababu alikuwa anajua kabisa mjukuu wake anahitaji kuziishi ndoto zake, kwa sababu binadamu mwingine yeyote pia anapenda kuishi ndoto zile ambazo amekuwa akiziota kila siku. Sasa siku kadhaa baadaye ikawa imefika siku ya kumpigia kula mpiga ngoma watakayemchukua na kuwa naye kwenye kikundi chao kwenye ile kwaya bwana. Sasa muda huo bwana, mambo yakawa yamebadilika ghafla bwana. Lao Diao akaumwa ghafla pale pale wakiwa kwenye kula. Basi kwa ile hali wenzake kabidi wampambanie, wamchukue na kumkimbiza hospitalini. At the same time bibi yake Chunhe akawa amepigiwa simu kutoka kwa mtoto wa Lao Diao. Lakini kabla hajakaa sawa tena akapigiwa simu na mama yake na Chunhe. Na mama yake Chunhe alikuwa anamwambia bibi yake kwamba amejifungua tayari. Sasa baada ya kuficha kwa muda mrefu, bibi yake Chunhe akaamua kumwambia Chunhe ukweli sasa. Akamwambia muda si mrefu Chunhe utakuwa kaka, mama yako anajifungua mtoto. Chunhe alionekana kwamba hajafurahishwa na kile kitendo. Hajafurahishwa kwa sababu hakuambiwa, maana yake walimdharau. Lakini alikuwa na wasiwasi huo kwamba mama yake namkini akawa mjamzito, kwa sababu amekuwa akimuona mama yake ana tumbo kubwa kidogo. Sasa bibi yake hakujisikia vizuri baada ya kumsikia kijana wake analalamika kiasi kile. Baadaye bibi yake akamwambia kwamba aya, twende tukamwangalie mama yako hospitalini. Chunhe hakujibu chochote. Baadaye tu akawa anamfuata bibi yake kwa nyuma, wakawa wamefika hospitalini bwana. Sasa wakiwa hospitalini, Chunhe akawa amemuona mama yake yupo kwenye hali mbaya kwelikweli baada ya kujifungua mtoto premature, yani njiti. Baadaye Chunhe akawa ametoka kwa sababu mama yake alikuwa amepelekwa chooni na kwenda kule wodini na kumuona mdogo wake akiwa amelazwa kwenye kakitanda. Mtoto alikuwa ana afya nzuri na yuko fresh kabisa. Na yule mtoto alikuwa ana afya nzuri kabisa, yani sio mlemavu wala nini. Sasa akati Chunhe anasogea na kutaka kuanza kucheza na mdogo wake, ghafla mama yake akawa amerudi bwana. Mama yake akawa amemsukumia huko bwana. Ai! Huyu mama alikuwa na roho mbaya ese. Chunhe alijisikia maumivu kweli moyoni mwake. Sasa baadaye wakati wanarudi, Chunhe akiwa na maumivu mengi, akawa amesimama barabarani na bibi yake. Machozi yanamdondoka jamaa. Akamuuliza bibi yake, kwa nini bibi mimi nachukuliwa kama sio mtu? Kwa nini hamkuniambia kwamba mama yangu ni mjamzito? Bibi yake akamwambia, sikiliza Chunhe, mama yako alikuwa ana kisukari kikubwa sana ambacho kilikuwa kina asilimia kubwa sana kufanya mtoto asizaliwe akiwa mzima, yani apate miscarriage muda wowote. Na ndio maana amekuwa akilazwa mara kwa mara na ujauzito wake umekuwa hauko stable hata siku moja. Sasa waliamua wasikwambie kwa sababu walijua kwamba mtoto anaweza asisurvive, yani mtoto anaweza kafa muda wowote. Lakini Chunhe maumivu hayakuwa madogo ndani yake kwa sababu aliamini kuna kitu ambacho amekuwa anafichwa na familia yake. Akajua maelezo anayopewa na bibi yake ni maelezo tu ya kawaida, lakini kuna kitu ambacho cha ndani ambacho kiko deep haambiwi. Lakini kilichomwingia ndani yake zaidi ni kwamba alijua kwamba maamuzi ya mama yake kuwa na mtoto wa pili haikuwa kwa sababu mama yake alikuwa anataka mtoto wa pili, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu yake yeye na hali aliyokuwa nayo. Akamwambia bibi yake kwamba mama yangu ameamua kuzaa mtoto mwingine wa pili na kuriski maisha yake yote kwa sababu hiyo hali ya ugonjwa aliyokuwa nayo ni ya muda mrefu hata kabla hajapata huo ujauzito. So hiyo sababu ilikuwa ni kwamba mama yake alimuona yeye kama mtoto wake wa kwanza hakuwa mtoto wa kawaida, hakuwa perfect. Sasa kwa sababu ya ulemavu wake Mama yake akaona kabisa kwamba huyu mtoto sio mtoto wa kumtegemea kwenye maisha yake, na ndio maana akaamua kuriski maisha yake na kuweza kubeba mimba ili azae mtoto mwingine. Chunhe akaanza kukumbuka mama yake ambavyo amekuwa akimfokea, akiwa anampa maneno ya hovyo. Na kipindi hicho jamaa alikuwa hajui kwamba mama yake ni mjamzito. Lakini namna ile mama yake alikuwa anamfokea na kumtukana na kumuongelea vibaya ni kitu ambacho bado kipo kichwani mwake na hakitofutika. Na akawa anajiuliza, yamkini ile vurugu ya mara ya mwisho ambayo mama alikuwa ananitukana ndio imefanya mama yangu ajifungue mtoto njiti. Lile jambo lilikuwa ni jambo ambalo limemuumiza sana jamaa. Hawezi hata kuelezea ni namna gani alikuwa ameumia. Sasa kazini mambo alikuwa anaenda fresh kabisa. Chunhe baadaye akashtukia na kuhisi kwamba ofisi yake, mgahawa wake wanamtumia sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanampiga picha na kumrekodi pale kwenye matangazo ya charity, yani kwenye yale matangazo ya ofisi yao kwenda kutoa misaada na vitu kama hivyo, na kumuonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wafanyakazi walemavu ambao wanasaidiwa na ile ofisi yao. Kila kitendo jamaa hakukifurahia hata kidogo. Hadi siku moja bwana, kuna mmoja ya mfanyakazi mwenzie akamnongoneza kwamba jamaa aliajiriwa pale ofisini kwao kwa ajili ya kupewa discount za tax, yani wanapunguziwa kodi ofisi yao kwa sababu wana mlemavu bwana. Sasa kuanzia pale Chunhe akawa ameshajua kwamba ofisi yake inamtumia kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Hawajamwajiri kwa sababu ya kutaka kumpa kazi, lakini wamemwajiri kwa sababu wanataka kumtumia kwenye faida zao wenyewe kama kampuni. Baadaye akaamua kumfuata Yaya, akihope kwamba atapata connection na Yaya. Yaya akawa amekubali bwana. Sasa wakati wako pamoja, jamaa alijua kwamba Yaya amekubali kwa sababu naye anamkubali bwana. Lakini wakati wanatembea, Chunhe akaanza kumshika mkono Yaya. Yaya akakataa na kusema kwamba mimi naenda chooni bwana. Sasa akati anataka kuondoka, Yaya akampungia mkono. Chunhe akawa amejua kabisa kwamba hamna kitu hapa. Akaamua kuondoka na kwenda zake kwenye museum peke yake bwana, kwenye makumbusho. Na alienda pale kwa sababu ni sehemu ambapo imetulia na angeweza kuandika na kumalizia ile poem yake ambayo amekuwa akipambana kuimaliza kwa muda kidogo. Sasa wakati anaangalia zile exhibit ambazo zilikuwa mle ndani, maumivu yakawa yanamjia sana moyoni mwake. Sasa akawa amerudi nyumbani jioni akiwa amebeba bahasha, na ndani ya ile bahasha alikuwa amebeba kendi ambazo amezitengeneza yeye mwenyewe pale mgahawani kwao anapofanya kazi. Akamwambia bibi, tafadhali naomba utampa hizi zingine mama, mimi sitaki kumpa, utampa mwenyewe. Lakini bibi yake akakataa, akamwambia mama yako blood sugar level yake iko juu kidogo. Yale maneno yakawa yamemuumiza zaidi kwamba haonekani anachokifanya kina maana. Hata kutaka kumpa mama yake kendi alizozitengeneza inakuwa ni shida. Sasa bibi yake alivyotoka na kwenda jikoni, jamaa akaanza kuyala yale makendi vibaya kweli. Akawa anaanza kuchoke, yani kupaliwa, lakini akawa haachi, anaendelea kujaza mavitu mdomoni mwake as if kwamba alikuwa na maumivu makali, na akiwa anakula ndo kama anayala yale maumivu ili yaondoke kwenye maisha yake. Baadaye Chunhe akaanguka chini bwana. Akiwa ameanguka chini akawa anamuona paka, paka ambaye alikuwa naye pale nyumbani kwao na amekuwa akimjali kwa muda mrefu na nini, lakini yule paka akawa ameondoka kwenye maisha yake. Na yeye pale chini alikuwa amezimia maana yake. So akawa anayaona hayo kwenye thoughts zake. Lakini muda huo pia akawa anakumbuka kati mtoto mdogo kabisa. Akawa anakumbuka kipindi hiko anacheza na yule paka, na yeye anaingia anajificha ndani ya begi, yeye na paka wake wanajificha. Na wazazi wake wakiwa hawajamuona wanaanza kumtafuta. Lakini akiwa amejificha ndani ya ile begi, wazazi wake wakawa wanamsema vibaya kwamba maisha yao yangekuwa bora zaidi kama wasingekuwa na mtoto mwenye ulemavu kama wa Chunhe. So jamaa ameanza kupata maumivu ya kuteswa na kudharauliwa na familia yake tangia akiwa mtoto mdogo kabisa hadi sasa na miaka 20. Sini na hama na kumwonyesha Chunhe akiwa yuko hospitalini na sasa anaamka kutoka kwenye kuzimia, na alivyogeuka hivi akamuona mama yake. Mama yake akiwa yuko pale hospitalini, na bi mkubwa akaanza kulia kweli kweli, anapiga kelele. Na muda ule akaamua kumwambia ukweli bwana. Akamwambia, naomba unisamehe kijana wangu, unisamehe sana. Akamwambia kuna jambo nataka nikwambie la siri ambalo nimelificha kwa muda mrefu sana. Akati ninajifungua wewe, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini daktari alinilaumu kwa kutokujua kupush, na ndio maana wewe ulizaliwa ukiwa na ulemavu uliokuwa nao, na tangia kipindi kile umezaliwa wewe na hali ya ulemavu uliokuwa nayo, na mimi nikawa nina guilt ndani yangu, yani nikawa nina hali ya kujilaumu ndani yangu, nikijilaumu kwamba Bila mimi usingezaliwa na ulemavu, au ningeweza kukupushi vizuri ungezaliwa kama mtoto mwingine wa kawaida. Sasa hilo jambo limekuwa likinila kwa muda mrefu sana, na ndio maana hata nikikuona nilikuwa ninapata hasira, sio kwa sababu nilikuwa nakuchukia, lakini ni kwa sababu ya namna ambavyo mimi nilikuwa ninajisikia na ninavyoona nimekukosea na kukuharibia maisha yako yote. Hata siku ile nilipokusukuma, sikukusukuma kwa sababu nilikuwa nakuchukia. Nilikusukuma kwa sababu ya uoga. Ya uoga wa kwamba labda na huyu mtoto ambaye niko naye nitafeli tena. Maneno ya mama yake kwa Chunhe yakawa yamemchanganya sana Chunhe. Hakumlaumu mama yake kwa sababu mama yake ndiye aliyempa maisha, ndio maana hata dunia anaijua sasa. Lakini pia alijua mama yake alikuwa anataka angalau awe na mtoto mmoja mwenye afya kuliko yeye tu ambaye amekuwa mgonjwa nyakati zake zote za maisha yake. Sasa baada ya kutibiwa, Chunhe akawa yuko fresh sasa na ameruhusiwa kutoka hospitalini. Sasa bibi yake kwa sababu amekuwa ndiye supporter wake mkubwa sana, akamchukua na kwenda naye kwenye temple la Guang Gong. Sasa siku ile pia alivyorudi nyumbani baadaye akawa amelala. Akapata ndoto bwana. Amejilaza tu kawaida. Ndoto hiyo ikawa inamuonyesha kwamba yeye yuko na Yaya, yule msichana aliyemkimbia siku ile. Na Yaya akawa anamsaidia yeye kutoa ngozi yake ya juu, akiwa anarudishia ngozi ambayo ni nzuri bwana. Unajua kama vile ambavyo nyoka anavua gamba lake, na yeye ndo akawa anavuliwa gamba, anasaidiwa na Yaya kuvua lile gamba. Sasa akawa ameamka na baadaye akawa yuko na bibi yake, na ile ndoto ilikuwa kichwani mwake na mgonga kweli kweli. Sasa wakati anaongea na bibi yake akamuuliza, bibi, kwa nini una kovu shingoni kwako? For the first time bibi yake akaamua kumwambia kwa nini alipata lile kovu. Bibi yake akaamua kumwambia ukweli kwamba lile kovu alilipata zamani sana, ambapo kipindi hiko alikuwa amefungua restaurant. Sasa siku moja akati anahesabu pesa zake pale kwenye ule mgahawa wake, jamaa alikuwa limekuja na kisu pale bwana. Sasa bibi akaanza kupambana bwana. Hakutaka kabisa kuziachia zile hela, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba atapambania zile hela zisiondoke mikononi mwake, kwa sababu alikuwa anataka anunue unga wa uji wa mtoto wake, na huyo mtoto wake alikuwa ni mama yake na nani na Chunhe. Sasa bibi akasema, akati tunaendelea kupigana pale, mimi niliumia lakini nilisurvive. Ndio hivyo, alinichoma kisu hapo lakini nilisurvive, niko fresh kabisa. Lakini hapo Chunhe akawa amejua pia kwamba bibi yake hajawahi kumhadisia hiyo story mama yake na Chunhe. Kwa nini? Kwa sababu mama yake Chunhe alikuwa hamfurahii sana bibi yake na Chunhe, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba bibi yake, yani mama yake na yeye, alimfukuza, alimabandon, yani alimtelekeza wakati mtoto mdogo. Lakini bibi hajawahi kumwambia ni namna gani alisacrifice kwa mtoto wake, yani mama yake na Chunhe. Bibi akaanza kusema pale kwamba akati na miaka 21 nikaa nimezaa mtoto wa kike na mume wangu ambaye nilizaa naye akanitelekeza, akawa amebaki peke yake na anafanya kazi, na ambapo alikuwa anafanya kazi palikuwa mbali kidogo kuliko nyumbani kwao. Akasema kwamba nilikuwa napambana niweze kuprovide kwa mwanangu. Distance kati ya kwangu mimi na mwanangu ilikuwa ni kubwa sana, sikuwa karibu kabisa na mwanangu, lakini nilikuwa ninajisacrifice, nilijitolea sadaka kwa ajili ya kuhakikisha mwanangu anakuwa kama watoto wengine. Lakini muda huo bibi yake akamgeukia Chunhe, huku sura yake ikionekana ina huzuni kweli kweli. Akamwambia, mjukuu wangu, usimlaumu mama yako, naomba umuelewe kwa namna zote. Hata mimi nishawahi kufeli kumlea mama yako. Akasema, sijawahi kumlea binti yangu na kumfundisha kama mimi ni mama yake, na ndio maana mama yako pia ana struggle kweli kweli kujifunza au kuwa mama kama ambavyo mimi nilishindwa kuwa mama kwake. Yale maneno yakawa yameumiza wote, pamoja na Chunhe na bibi yake. Na Chunhe sasa hivi anajua ni kiasi gani familia yake imekuwa ikistruggle kabla hata yeye hajazaliwa. Akamwangalia bibi yake kwa huzuni. Lakini jamaa alikuwa na swali moja zito. Je, mdogo wake wa kike aliyezaliwa atamfurahia yeye kama kaka kwa hali aliyokuwa nayo? Lakini bibi yake alikuwa hana jibu juu ya hilo, kwa sababu bibi alikuwa hana majibu na asingeweza kukiongea kwa kitu ambacho hakijui, kwa sababu yeye hayuko ndani ya yule mtoto. What if yule mtoto akaja akamchukia kaka yake kwa hali aliyokuwa nayo? Lakini maisha inabidi yaendelee. Sasa siku kadhaa baadaye, kwaya ikawa inasafiri kwenda Shinan kwa ajili ya kufanya performance bwana. Lakini bwana we, kumbe walikuwa ni matapeli bwana, wale ambao walikuwa wanawataka waende wakaperform kule. Sasa kwa bahati nzuri wakawa wameshtukia haraka Na kuavoid lile jambo, lakini lile jambo lilikuwa limewaumiza kweli kweli. Lakini siku ile ile pia kijana wetu akawa amepata barua kutoka kwenye ile kampuni ya usafiri wa umma ile, yani mwendokasi. Kumbe bwana, ile complaint yake jamaa ilikuwa imepokelewa na kampuni ikawa imeita kikao na kumuita bwana Chunhee kwa ajili ya kumuomba msamaha. Wakawa wamempa zawadi bwana, wakawa wamempa mifuko mitatu ya mchele, unga pamoja na mafuta bwana, kama hali ya kumshukuru. Na baadaye wakawa wamemwalika stejini kwa ajili ya kuongea bwana. Jamaa alipopanda jukwani akaongea maneno mazito kweli kweli. Akasema watu wamekuwa wakinichukulia mimi kama mtu wa hovyo sana. Wamekuwa wakinidharau na kuniona sifai kwenye jamii, lakini wanasahau kwamba mimi ni mtu wa kawaida kama wao. Viungo vyangu tu ndo viko tofauti na wao, lakini mimi pia ni binadamu ninayetakiwa kupendwa kama binadamu wengine. Oya, yale maneno yalikuwa ni mazito kweli kweli na ni maneno ambayo yalimuingia kila mtu. Lakini kuanzia pale sasa mahusiano yake yeye na familia yake yakaimprove kweli kweli. Wakawa wanafurahi pamoja, wana share story pamoja, yeye na bibi yake wanapika pamoja. Yaani ilikuwa ni furaha ikaanza kuongezeka kuanzia pale. Akaanza kumjali mdogo wake na mama yake, wanacheka pamoja. Unajua yani mambo yakawa yamebadilika kweli kweli. Na jamaa akawa amefanikiwa kupata leseni ya udereva na akawa anamchukua bibi yake, wanaenda kutembea, anamwendesha yeye yani. Siku moja akawa ameenda mpaka kwenye bwawa na jamaa akawa amebeba majivu ya paka wake aliyekuwa amekufa, walishamchoma moto. Sasa alikuwa ameyahifadhi yale majivu ya yule paka na akawa ameamua kwenda kuyamwaga na kumuaga paka wake, yani kama ndo kuzika tuseme. Na kuanzia pale alionyesha kwamba mambo yote yamepita na yaliyopita si ndwele, sasa anatakiwa kuganga yajayo. Na hapo ni mwisho kabisa wa filamu yetu. Asante sana kwa kuendelea kufurahia na kuendelea kuangalia filamu ambazo tunawaletea kila siku. Oya, ninawapenda kinoma noma. Na kama umefanikiwa kufika mpaka hapa mwisho, basi hakikisha una like video hii na una comment hapo chini. Tuambie umeipenda filamu hii kwa asilimia ngapi na ungependa tulete filamu za aina gani ambazo wewe utazifurahia. Lakini pia usisahau kusubscribe. Oya, ninakupenda ile kinoma noma noma, au vipi?